Habari zenu.
This one's titled
Kichwa cha somo kinasema gharama inayopaswa kulipwa.
Hebrews 10 verse
Waibrania 10 aya 38, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
But if any man in him, that's
Hii inaleta huzuni sana kwamba kuna watu wamekumbatia imani, na kwa sababu mambo yanaendelea kuwa magumu zaidi, tena mabaya ya kuumiza sana, basi wanakata tamaa.
that some people can gets a bit tough, grow and give it up. If any man
Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
We need to stand.
Tunatakiwa kusimama kwa sababu ujira ni mkubwa sana. Hatupaswi kukata tamaa. Hapa ni London na hili ni jengo kubwa la Mtakatifu Paulo, na niliingia humo ndani na limo kwenye moja ya masomo yangu ya nyuma pia.
And St. Paul's Cathedral
Kuna alama na maajabu makubwa sana humo ndani.
Cathedral.
Kwa hiyo nilipiga picha zote hizo na ziko kwenye moja ya masomo yangu ya nyuma.
Masonic symbols.
Pia kuna alama nyingi za vyama vya siri. Ni eneo la kuvutia sana.
When I was there,
Lakini nilipokuwa kule kipindi hiki, walikuwa wanaliboresha na kulikuwa na msururu mrefu ili kuweza kuingia humo ndani.
they were renovating it, and there was a long building. And I was wondering,
Kwa hiyo nilishangaa kuna nini kinaendelea hapa? Kwa nini kuna huu msururu mrefu?
I finally
Na hatimaye nilifika karibu sana na niliona kuwa unapaswa kulipia ili uingie.
Something like
Kiasi cha paundi 10.
That's a lot of
Hiyo ni hela nyingi kwa Afrika ya Kusini.
That's 100
Hiyo ni randi 140
rand. That's
ambayo ina uwiano wa karibu na dola 140 kwa matumizi ya mtu anayeweza kupata.
in to someone living there and earning
Hiyo ni hela nyingi sana.
a lot of money.
Kwa hiyo ilibidi niulize, kwa nini ni gharama hivi kuingia humu ndani?
Why? No.
Hapana, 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 wanaboresha eneo. Kwa hiyo wanahitaji fedha.
So it reminds
Kwa hiyo ilinikumbusha jengo la Mtakatifu Petro ambako misamaha ilikuwa inauzwa ili kuboresha jengo. Mnakumbuka hilo? Na kwa hiyo nilipofika mbele ya mstari, nilimwambia yule mtu, nataka kuingia humo ndani na kulipia hii paundi 10, lakini kuona kuwa ni kwa sababu ya maboresho ya jengo, tafadhali naomba na kadi ya msamaha unipatie kama unayo. Na sikumwona kama alikasirika, na nilimwambia, lakini unajua kwa mama yako walitoa kadi hizi za misamaha
They offered
na umerudi huko sasa, na wote mko chini ya paa moja tu, hakuna tofauti.
now you're all
Kwa nini nisipewe msamaha huu? Na unajua mimi ni mtundu. Hata hivyo hakunipatia huo msamaha na nilikasirika kiasi.
Isn't it magnificent?
Je, hilo si ni jambo kubwa sana?
Totally refurbished,
Jengo hili limeboreshwa kabisa.
exactly like
Lina muonekano kama ule ule wa Mtakatifu Petro.
pay for the renovation.
Na unalipia kwa ajili ya maboresho ya jengo la Mtakatifu Petro, tafadhali. Lakini walipaswa kunipatia hiyo kadi ya msamaha. Hii ni nakala yake kabisa. Ni sanamu ya mnyama.
The beast. Fascinating.
Inavutia sana. Uprotestanti umeondoka. Mnamo mwaka 1987 Grattan Guinness aliandika, miaka 50 iliyopita kauli kubwa ya Bwana Robert Peel alisema akiwa na mtazamo wake wa wazi wa baadaye. Tafadhali zingatia, hii ni miaka 120 iliyopita. Siku haiko mbali na inaweza kuwa karibu sana, ambapo wote tutapaswa kupigana vita ya matengenezo tena.
Again. I wonder what this person
Nashangaa ambacho mtu huyu angeandika leo.
The day
Siku imekwisha kupita
for people to stand
kwa ajili ya watu kusimama na kupigana tena vita ya matengenezo.
over again.
Imepita kabisa.
Then he writes, the
Kisha anaandika, siku imewadia.
So I guess in our time
Kwa hiyo nafikiria ya kwamba katika wakati wetu tunapaswa kusema kuwa siku zimeondoka, ni kama tumekwisha kuchelewa.
3 centuries
Zaidi ya karne tatu za ukombozi, atasema nini baada ya anguko kutoka katika nira za Roma?
300
Miaka 300 ya mwangaza wa uhuru wa Biblia wametufanya kuwa majasiri na kupelekea kuwafifisha nguvu na mvuto wa huyu adui wa kufisha, sio tu kwa Injili ya Mungu bali pia kwa Protestanti Uingereza.
Heshima kubwa ya Uingereza ya kuwa taifa linaloshuhudia ukweli wa Injili dhidi ya makosa ya Roma katika mataifa sasa limepuuzwa miongoni mwetu. Miaka 120 iliyopita baba zetu walipata ushindi huu kupitia miaka ya taabu na mateso walionunua kwa damu yao na kuupa thamani kama watu wanavyothamini vipenzi vyao.
It had cost us.
Haijatugharimu kitu sisi. Tumezaliwa tunaukuta, hatujui thamani yake halisi kama wao.
In the early part of
Mapema mwa karne hii nguvu ya Roma ilikuwa katika nchi hizi, na sasa imepita na inaonekana kusahaulika hata katika nchi nyingi.
the notion
Mtazamo uliokuwa kati yetu kwamba hakukuwa na haja ya kuogopa uamsho wote katika kipindi hiki kinachotisha ambacho kinatumulikia mambo mazuri tu, makubwa, masafi na mafanikio.
the light of the
Nuru ya ujuzi wa kweli ilikuwa imefukuza ukungu wa giza la ushirikina, kwa hiyo ilichukuliwa hivyo. Udhalimu wa zama za kati na ukatili uliojificha katika vazi la dini usingeweza tena kupata nafasi katika nchi hii ya nuru na uhuru.
we might
Tunapaswa kuukataa na kuondoa unyanyasaji na upumbavu wa Roma, lakini kwa kumhofia hatuwezi kufanya hivi. Alikuwa amejifanya kuwa kama dhaifu kiasi kwamba tusingeweza kuona haja ya kuamka na kuomba.
our reformed
Imani zetu zilizotengenezwa ziko katika hatari kutokea ndani na nje, na inaweza kulindwa tu na uamuzi wa kurudi kwenye ushuhuda wa kweli ulioletwa na watakatifu na mashahidi waliouawa siku hizo.
we must
Tunapaswa kujifunza upya kutoka katika unabii wa Mungu, kuona Mungu anavyolichukulia kanisa la Roma kama tukirudishwa upya kuwa mashahidi wa Kristo dhidi ya huu uasi mkuu.
as against this great apostasy. Interesting, eh?
Kauli ya kuvutia sana miaka 120 iliyopita. Nashangaa ambalo wangesema leo. Vema, amepumzika. Petro wa pili 2:20 anasema,
For if
kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na wakashindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile hali ya kwanza.
they are again in the latter, if you were in that was one thing.
Kama ulikuwa gizani, hilo ni jambo moja.
But if you embrace
Lakini kama umeikumbatia kweli, kisha ukageukia maisha ya nyuma, hali ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
then you turn your back 21
Aya ya 21 inasema, maana ingelikuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
But it happened.
Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugagaa matopeni. Hii imewekwa wazi zaidi. Unaichukua tu na kusema kuwa hivi ndivyo ilivyo.
You've had light,
Kama ulikuwa na nuru kisha ukaikataa, unakuwa na hali mbaya kuliko ulivyokuwa hapo mwanzo. Kimsingi Biblia inasema kuwa mapepo saba mabaya zaidi ya yule mmoja yanarudi. Na hii ni ndoto ya kutisha. Hakuna jambo baya kuliko Mkristo aliyeasi. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Nataka kuwapitisha kidogo katika historia. Hii ni kumbukizi ya waaminifu walioifia imani. Na kama nikisema jina la Thomas Cranmer, watu wangapi watanyosha mikono yao na kusema, namfahamu mtu huyu, nafahamu hasa alichofanya? Kuna mmoja anaweza kunyosha? Kuna mmoja au wawili labda?
What about Nick?
Vipi kuhusu Nicholas Ridley?
What that man did?
Mtu huyu alifanya nini?
What about
Vipi kuhusu Hugh Latimer?
Do people
Watu wawili wanatembea wakimwongelea Hugh Latimer. Vipi, unamkumbuka Hugh Latimer? Ni mtu mkubwa, nakumbuka.
Batman, maybe
Labda wanamkumbuka Batman, labda Davy Crockett. Lakini Cranmer, Ridley, Latimer wamesahaulika.
And that is why
Na hii ndiyo sababu nimeamua kulifundisha hili somo dunia nzima. Watu hawa hawapaswi kabisa kusahaulika. Tunapaswa kukumbushwa kuhusu walichofanya na walichosimamia, kwa sababu tunaenda kufanya hivyo tena siku zijazo. Vyema, hapa kuna ukumbusho wa mauaji ya Thomas Cranmer, na unaweza kuona kuwa watu hawa hawakuwa vijana wadogo, wanaonekana ni watu wazima.
Na huko Oxford wanafunzi wanapita hapo na hawaoni tena kama ni kitu cha maana. Hakuna anayejali, hakuna anayejua kilichotokea hapo. Na hawa walikuwa ni maaskofu wa kanisa la Anglican. Na Cranmer alikuwa askofu mkuu wa Canterbury. Alikuwa kiongozi mkuu wa kanisa la Anglican. Kiongozi wa sasa ni Robin William. Kwa hiyo hawa walikuwa watu muhimu sana na walikuwa wa Protestanti. Ridley alimuunga mkono Jane Grey na madai yake ya taji. Na mnamo mwaka 1553, muda mfupi baada ya kupatikana kwa Mary wa kwanza, alifungwa pamoja na Cranmer na Hugh Latimer. Aliingia katika mgogoro huko Oxford mwaka 1554 dhidi ya kundi la wanateolojia wa Katoliki na hakuikana imani yake ya Kiprotestanti. Unaona, Uingereza ilikuwa ya Kiprotestanti sasa. Hali ilikuwa ya kushangaza sana na lilikuwa badiliko kubwa mno. Uingereza yote ilikuwa imeongoka kuwa Waprotestanti. Na baada ya kifo cha Henry wa nane, mwanamama Jane Grey alikikaria kiti cha ufalme, na alifanikiwa kufanya hivyo kwa siku kadhaa, naye kisha aliuawa. Mwanamama huyu Jane Grey aliteswa mpaka kufa, na kisha akapandishwa Mary wa kwanza kwenye kiti. Naye alikuwa na adui mwingine, Elizabeth wa kwanza. Alimtupa gerezani, akamnyang'anya mamlaka. Na kitu pekee alichokuwa nacho ilikuwa ni Biblia. Usimpuuze Elizabeth mkuu wa kwanza. Habari na visa tunavyovisikia na kuona katika vyombo vya habari na katika filamu ni kuhusu Elizabeth wa kwanza. Kuna kisa kingine pia hapa ambacho hakizungumzwi sana siku hizi, lakini siendi kumwongelea Elizabeth wa kwanza. Mimi naenda kumwongelea Mary wa kwanza. Alijulikana kama Mary wa damu na haikuhusiana vyovyote na vodka. Japo kuna rangi ya kinywaji ilikuwa na uhusiano fulani, kwa sababu Mary wa damu ni nini? Ni vodka na juisi ya nyanya, kwa sababu hiyo ndiyo rangi ya damu. Naye alisababisha kumwagika kwa damu nyingi sana. Kwa hiyo yeyote angepaswa kukumbuka. Malkia Mary wa kwanza alijulikana kama Mary wa damu. Alikuwa na huu mwonekano mzuri usoni mwake kama unavyoweza kuona, na alihakikisha anawafunga viongozi wote wa Uprotestanti, kuwatesa na wengine kunyongwa waziwazi. Alichoma zaidi ya watu 300 hadharani na maelfu waliozea gerezani na kufa kwa njaa. Kujulikana kwake kama Mary wa damu sio kwa bure. Tunaweza kusoma katika kitabu cha Pambano Kuu kuhusu Hugh Latimer. Alikuwa mwanaume wa kustaajabisha, mzee na askofu mkongwe. Unamjua aliyesema Latimer, ambaye ni askofu mwenye bidii Uingereza? Naona mkisikiliza ili kwamba nimpe jina. Nitawaambia kuwa ni Ibilisi. Ni ajabu sana. Hakai nje ya jimbo lake, huwezi kumkuta bila majukumu, tafute tu na utamkuta kwake na masuala mbalimbali, huwezi kumkosa. Na anawahakikishia yuko kwenye makazi ya Ibilisi. Huwa mbali na vitabu, lakini karibu na mishumaa. Huwa mbali na Biblia, lakini karibu na rozari. Huwa mbali na mwanga wa Injili, lakini karibu na mwanga wa kibatari. Ndiyo, wakati wa mchana kabisa, wakiukataa msalaba wa Kristo na kukubali habari za purgatory. Hapa anagusia uuzwaji wa misamaha. Huwa mbali na kuwavisha walio uchi, maskini, tasa, lakini wakiendelea kuremba sanamu na michoro, mawe yanayowakilisha mambo yao ya kipagani. Huwa mbali na Mungu na neno lake takatifu, lakini wakiwa karibu na tamaduni na mashauri ya watu na papa. Oh, maaskofu wetu watakuwa na bidii ya kupanda mbegu njema ya mafundisho kama shetani anavyopanda magugu kwa hila.
Hivi ndivyo hawa maaskofu wa zamani walivyokuwa. Walisema mambo kama yalivyokuwa, walikuwa imara, hawakuogopa kuongea ukweli. Lakini walilipia gharama. Alilipia gharama kwa maisha yake. Kisha mnamo tarehe 16 mwezi wa 10 1555 Askofu Ridley na Askofu Latimer walipelekwa mahali pa kunyongwa. Sasa kisa hiki kinavutia. Ridley alikuja amevaa vizuri kabisa kama ambavyo angevaa kama askofu. Latimer yeye alivaa nguo za kawaida.
The 70-year-old
Latimer mzee wa miaka 70 alimfuata Ridley kwa nyuma. Ridley aliwarushia nguo zake waliokuwa karibu. Latimer kwa utulivu alivua nguo zake za juu ziwe sanda yake. Na japo kwa nguo zake alionekana kuchoka, mzee wa miaka mingi sasa alisimama wima. Na waliwahishwa mtini. Kaka yake na Ridley aliwafungia unga wa risasi kila mmoja. Kisha mganda wa kuni wakao moto kawekwa katika miguu ya Ridley. Latimer akamtia moyo kwa maneno kuwa hiyo itaishi katika kumbukumbu ya Waprotestanti wa Uingereza kadri ambavyo historia itazidi kuwepo. Ninaposoma haya naona sisi tuna tatizo mahali fulani. Watu hawa hawamfahamu Ridley wala Latimer au yeyote kati ya hao. Vema, kama hii inaenda kukumbukwa, basi vema mtu afanye hivi kuhusu hili.
Now what did he say?
Na sasa alisema nini? Hapa wamefungwa kwenye mti na watu wamezunguka wakitazama. Naye akasema, jitie moyo Ridley na jikaze kiume. Katika siku ya leo tutawasha mshumaa kwa neema ya Mungu katika Uingereza, na naamini kuwa hautaweza kuzimwa. Huu ni ujasiri mkubwa wa mpaka kifo. Nao wakawafungia unga wa risasi kuwazunguka, wakawasha kuni moto, na upepo ukatokea kila upande, na Latimer alikufa upesi, na Ridley alibaki. Dhidi ya upepo mkali, kuni zikawashwa, kisha zikazimwa. Hakuna hewa, hakuna oksijeni. Akafanywa kama mkaa mahali pale, lakini bado akawa hai. Unaweza kufikiria hilo? Kisha mtu mmoja akagundua kilichokuwa kinaendelea, akaondoka, akachukua kuni na kuziondoa, na hewa ikaanza kuingia, kisha moto ukaripuka mkubwa, hatimaye akafa kifo cha kikatili sana. Usiogope Ridley, jikaze kiume. Katika siku ya leo tutawasha mshumaa kwa neema ya Mungu katika Uingereza, kwa hiyo usirudi nyuma. Na Cranmer alikuwa amechaguliwa na Papa kuwa askofu mkuu wa Canterbury kwa sababu Uingereza ilikuwa ya Wakatoliki, lakini baadaye aliongoka kuwa Mprotestanti. Hawakumuua kwa sababu walisubiria kwanza maelekezo kutoka kwa Papa kusema kama Cranmer anapaswa kuuawa pia au la. Kwa hiyo walimchukua Cranmer na kumweka juu ya ukuta, wakasema, watazame maaskofu wenzako vipenzi wamekufa. Naye akawatazama, akamwona Ridley alivyoteseka na kufa kikatili, akazimia. Alizimia, hakuweza kustahimili kutazama. Kisha baada ya hayo walimchukua na kumtia gerezani, nao wakampiga na kumpiga na kumpiga, na hatimaye mzee huyu akachoka sana, akasaini kwamba ameachana na msimamo wake wa awali. Historia ya kuvutia sana. Cranmer hakuruhusiwa tena kutia muhuri wa imani yake kwa uhai wake kwa miezi mingine 6, kwa kuwa ruhusa ya Papa iliendelea kutolewa ya kuwachoma maaskofu waliokuwa wamewekwa rasmi wakati Uingereza ilikuwa bado inatambuliwa kuwa chini ya mamlaka ya upapa. Mzee huyu aliombwa zaidi ya mara moja kuwapatia maadui zake nafasi ya kusema kuwa aliyekuwa kiongozi wa Protestanti Uingereza amekana msimamo wake. Lakini hapa kuna habari njema. Mwishowe aligundua kosa lake. Pamoja na uzee wake alisimama na kurejesha msimamo wake, akakana maneno yake ya awali na kuongeza kuwa, kwa sababu mkono wangu umekosea kuandika kilicho kinyume na moyo wangu, basi mkono wangu utakuwa wa kwanza kuadhibiwa.
Kwa kuwa kama nikiingia motoni, basi mkono wa kuume uwe wa kwanza kuungua.
And when he came
Na alipotundikwa mtini tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 56, eneo hilo hilo ambalo wenzake walifia Ridley na Latimer, alijishikilia mkono wake kwa nguvu katika moto kadri ulivyomkaribia, naye alisikika akisema kwa kurudia, huu mkono wangu sio stahili.
History tells
Historia inatuambia kwamba alinyanyua mikono yake na kuiweka kwenye moto, nayo ikaungua akiwa bado hai mpaka vidole vyake vyote vikaisha. Na hakusogea kutoka pale. Aliweka motoni na kusema, hii mikono yangu haistahili, na huu ni mkono wangu wa kuume usiostahili. Kisa cha kuvutia sana. Na hakuna anayejua kuhusu Cranmer, hakuna anayejua kuhusu Latimer, wala hakuna anayejua kuhusu Ridley. Na hili ni eneo ambalo waliunguzwa. Leo kuna majengo makubwa hapa Oxford, na katika majengo haya kuna mchoro mdogo ambao watu hawauoni kabisa, unaotueleza eneo la mauaji lilipokuwa, na wanafunzi wanapita hapo, wanatembea huko na huko. Kwa hiyo nilienda hapo na kuangalia mahali hapo, na mkabala na eneo hilo, karibu na msalaba, katikati ya mtaa wa Broad, Hugh Latimer aliyekuwa askofu wa Worcester, Nicholas Ridley askofu wa London, na Thomas Cranmer askofu mkuu wa Canterbury walichoma moto kwa ajili ya imani yao mnamo mwaka 1555 wawili na moja 1556 Cranmer.
near the cross,
Sasa wanatembea katikati ya barabara watu hawa, na hapo kuna eneo ambapo alichoma moto au walipochoma moto wote, na wanafunzi wanatembea na kukatiza, wanatembea na kukatiza, wanaendesha baiskeli zao, na baiskeli zinapita juu ya eneo hili, na hakuna anayejali, hakuna anayejua kilichotokea. Hawana habari yoyote, hawajapata maelezo hayo. Kisa cha Cranmer kinahitaji maelezo mengi. Mnamo mwaka 1539 Thomas Cranmer, askofu mkuu wa Canterbury, alimwajiri Myra Coverdale. Hiki ni kipindi alichokuwa kwenye mamlaka na askofu wa Kiprotestanti kwa ombi la Mfalme Henry wa nane kuchapisha Biblia kubwa.
It became
Ilikuwa Biblia ya kwanza ya Kiingereza kuruhusiwa kwa ajili ya matumizi ya wazi, maana ilisambazwa katika kila kanisa. Ikasambazwa kwenye umati wa watu. Hata watu wasiojua kusoma walipewa wasomaji ili kusudi waweze kusikia neno la Mungu kwa uwazi katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo huyo askofu mkuu alisema kuwa sambazeni Biblia katika kila kanisa na kila mmoja aisome, na kama huwezi kusoma nitakupatia mtu atakayekusaidia kusoma. Je, hii si ni ya kuvutia sana? Hivyo ndivyo Ezra alivyofanya pia. Alipoyapata upya magombo, aliyasoma mbele za watu. Na Cranmer alifanya kitu hiki hiki. Ilionekana kuwa ombi la William Tyndale limejibiwa.
Had been granted.
Na William Tyndale aliandikaje Biblia? Aliandika kama mkimbizi. Aliandika kama mkimbizi wa Mungu, kila wakati akikimbia, kila wakati akibadili anwani yake, akiandika Biblia. Mwanazuoni mahiri sana huyu. Unafikiri Shakespeare alihusika katika kuikuza sana lugha ya Kiingereza? Sahau hilo. Alipata kwa Tyndale na Biblia. Nao wako hapa. Na Tyndale alifungwa na kuchoma moto. Miaka mitatu baada ya kifo chake, Biblia ya Cranmer iliyochapishwa na Coverdale ilifahamika kama Biblia kubwa kwa sababu ya ukubwa wake. Watu waliipima na kuona ina urefu wa zaidi ya inchi 14. Matoleo 7 ya Biblia hii yalichapishwa kati ya mwaka 539 mpaka Desemba 1541. Vema, hebu twende kwenye eneo hili ambapo ni Oxford hapa. Hili ni kanisa la Mtakatifu Mary, na hapo ndipo walipomburuza Cranmer alipobadili kauli yake. Sasa aliwahi kuwa Mkatoliki, kisha akawa Mprotestanti, na sasa hakuwa yeyote. Alikuwa ameibadili pia kauli yake. Lakini je, walitaka kumpeleka mbele ya mimbari? Hapana, angekuwa ameinuliwa sana. Lakini walitaka kuambia watu kwamba Ameikana imani yake. Sasa watafanya nini? Hawawezi kumweka mbele ya mimbari, watakuwa wamemuinua sana, na akisimama sakafuni hakuna atakaye muona akiongea, kwa sababu ni chini sana. Na sasa watafanya nini? Hivyo waliamua kutengeneza kisehemu kidogo na kuweka kiti hapo na kumchukua asimame hapo ili atoe hotuba fupi juu ya kuikana imani yake.
Let me take you into
Hebu niwapeleke kwenye jengo hilo.
There it is.
Hilo ndilo lilivyo leo na limekuwa la Kiprotestanti. Na hebu niweke vizuri hii. Ni jengo linalosemwa ni la Kiprotestanti. Huu ndio mwonekano wake leo, na hiyo ni michoro hapo ukutani, na baadhi ya historia zimeandikwa hapo, na ina maneno kuhusu baadhi ya maaskofu wakuu Cranmer, Ridley na Latimer, na walijaribiwa mara mbili kwa uzushi wao ndani ya kanisa la Mtakatifu Mary, kipindi cha jaribio la Malkia wa Katoliki la kujaribu kupinga matengenezo. Ridley na Latimer walichoma moto mnamo mwaka 1555, kisha Cranmer akaikana imani mnamo mwaka 1556, aliletwa tena katika kanisa la Mtakatifu Mary. Na nguzo hii hapa ni eneo ambapo ujenzi wa jengo hili pamekatwa ili kuruhusu muonekano mzuri kuona jinsi ambavyo alijisalimisha. Na mwishoni kabisa mtu huyu alisimama na kuliona kusanyiko lake la awali, na kitu fulani kilitokea kwake. Katika hatua ya mwisho alibatilisha kauli yake. Alitembea kutoka kanisani kwenda kwenye moto kwa hatua madhubuti na mwonekano wenye tabasamu, akaweka kwanza mkono kwenye moto ule ulioandika ya kwamba ameikana imani yake. Na hicho ni kiti walichochukua ili aweze kusimama juu yake kwa kumtengenezea kitu chenye mwinuko, nao wakasema, simama hapo ili uambie kwamba umekana imani yako ya Kiprotestanti. Naye akatoa hotuba hiyo, hotuba ya pekee sana. Hebu tuisome. Haya ni maneno aliyoyaandika.
Much as I am to the
Kwa sababu nakaribia mwisho wa maisha yangu, ambapo maisha yote yaliyopita au yajayo huenda ni kuishi na Kristo mkuu wangu, au kuwa katika maumivu milele na milele nikiwa pamoja na mwovu Ibilisi kuzimu. Na naona mbele yangu macho yakitazama mbinguni, akiwa tayari ama kunipokea ama kuzimu kunimeza. Kwa hiyo sasa ninakiri kwenu kuwa kwa imani yangu namna ninavyoamini, pasipo rangi yoyote ya usiri, kwa sababu hakuna muda tena wa kuficha kitu chochote ambacho nimesema au kuandika katika wakati uliopita.
declare unto you,
Vema, hivyo ilimhakikishia kuwa Malkia atamsamehe kwa kuwa amekana imani yake. Alijisemea kuwa Malkia atamruhusu kuwa Mkatoliki au vinginevyo.
or she will have no Cranmer at all.
Hii inavutia sana. Vema, hatuhitaji kusoma kile alichosema. Tutasoma baadhi. Mnamo saa 9 mpaka saa 10 tarehe 21 mwezi wa 3 1556 alilazimishwa kupelekwa mahali pa kuchomewa moto ambapo rafiki zake walifia pia. Wakati akiwa anaharakishwa kupelekwa mtini, aliazimu moyoni mwake akiwa njiani, nilipoulizwa na Papa nilimkataa kuwa sio Kristo bali adui na mpinga Kristo na mafundisho yote hayo ya uongo.
Continuing,
Mateso yake yalifupishwa na moto uliongezeka zaidi. Akiendelea na hotuba yake akiwa ameelezea makala zake kulingana na imani yake, akirejelea tukio lake la kuikana imani, alisema, na sasa nakuja katika jambo kubwa zaidi linalotesa mawazo yangu kuliko kitu chochote ambacho nimewahi kufanya katika maisha yangu. Na jambo hilo ni kuandika maneno yaliyo kinyume na ukweli, ambayo sasa hapa nayakataa na kuyafuta yote yaliyoandikwa na mkono wangu kinyume na ukweli nilionao moyoni, ambao nimeufikiri sana moyoni mwangu, na yaliyoandikwa kwa hofu ya kifo ili kuokoa maisha yangu ikibidi. Na sasa karatasi zote na mikataba niliyoandika na kusaini kwa mikono yangu tangu nilipoanguka, nimeandika mengi yasiyo ya kweli, na kadri ambavyo mikono yangu iliniasi kuandika kinyume na moyo wangu, mkono wangu utakuwa wa kwanza kukabili adhabu, kuunguzwa nitakapokaribia moto. Na kwa Papa na mkataa sio Kristo, bali ni adui wa Kristo na mpinga Kristo, pamoja na mafundisho yake yote ya uongo. Kwa hiyo hawa walikuwa wafia dini wakubwa wa Oxford, hawa watatu.
On uttering this,
Kisha Cranmer alishushwa chini na kupelekwa kwenye moto. Akiwa ameyaondoa mavazi yake ya juu, alisimama pale na shati lake lililoning'inizwa mpaka chini miguuni, na ndevu zake zilikuwa ndefu na nene na kufunika kifua chake, Na sasa akiwa amefungwa mnyororo wa chuma, moto uliwashwa, nao ulipowashwa ulianza kuunguza kuni kumkaribia. Akanyoosha mikono yake na kuweka mkono wa kuume katika moto, akaushikilia bila kuuondoa. Hivyo alidumu kusimama bila kwenda popote zaidi ya kwenye mti aliofungiwa. Macho yake alitazama mbinguni na akarudia mara kwa mara kwamba mkono huu umenikosea, yote haya yametokea kwa sababu ya mkono wa kuume. Hatimaye katikati ya moto mkubwa alilia, Bwana Yesu, ipokee roho yangu, akakata roho. Watu hawa walikuwa imara sana, walisimama kwa kitu fulani. Vyema, hebu turudi kwa kanisa hili. Hili ni kanisa ambalo Uprotestanti ulinawiri sana. Na hapa kuna mchoro mwingine kwenye nguzo hiyo. Huu ni mchoro kwa John Henry Newman. Sasa hebu turuke miaka karibu 300 wakati uliofuata. Ni chini ya miaka 300, mnamo mwaka 1833. John Kemble alihubiri mimbarani somo ambalo lilihusu kuanzisha vuguvugu la Oxford. Kwa ushawishi wake na ule wa Edward Pusey na John Newman, mwakilishi wa Mtakatifu Mary, kuanzia mwaka 1828. Kanisa likawa kituo cha majaribio ya uamsho wa maisha ya kiroho kwa kanisa na chuo kikuu. Sasa hebu tuone uamsho huo ulihusu nini. Kukiwa na sherehe za mara kwa mara za Ekaristi na teolojia ya Ukatoliki kwa ujumla. Kwa hiyo ilichukua chini ya miaka 300 kupindua matengenezo juu chini. Newman alivuta kusanyiko kubwa kusikiliza hubiri lake. Kama Arnold Matayo alivyoandika, nani angeweza kuzuia nguvu ya roho ile iliyotembea katika nuru ya mchana kupitia njia ya Mtakatifu Mary, kuinuka katika mimbari na kisha kuingia kwa sauti ambazo zilivunja ukimya kwa maneno na fikra ambazo zilikuwa ni vuguvugu za kidini ambazo zilijaa hila na maombolezo. Na alipindua matengenezo juu chini, na Uingereza iliupoteza Uprotestanti. Vema, hapa kuna kanisa na hii ni madhabahu imerudishwa. Na unaposoma madhabahu ya kuteketeza, kimbia, kwa sababu hatuhitaji tena madhabahu, kwa maana tayari Kristo alishajitoa kafara. Hatuhitaji tena madhabahu ya kutengenezwa ndani ya kanisa. Na hapa juu ya madhabahu kuna Mtakatifu Mary na watakatifu na mishumaa na vitu vingine. Kila kitu kimerudi, na hata picha zote na heshima kwa sanamu zimerudishwa. Na hapa kuna michoro midogo ya ukumbusho. Kwa hiyo niliingia ndani ya jengo hilo na kukuta huu mchoro ni mdogo na haikuruhusiwa kuupiga picha, kwa hiyo niliandika kwa ajili yenu. Sanamu za watakatifu juu ya madhabahu zilirejeshwa na mkutano mkuu wa kanisa Katoliki ili kufanya ukumbusho wa miaka 100 ya vuguvugu la Oxford na kuendelea kuweka heshima ya viongozi wake, hasa John Keble, profesa wa mashairi, John Henry Newman, rafiki yake katika chuo cha Oriel na wakati mwingine mwakilishi wa kanisa hili, Richard Harrow Froude, rafiki wa chuo hiki pia, Edward Bovey Pusey, profesa wa Kiebrania. Hebu tuwasifie watu hawa maarufu na baba zetu waliotuzaa. Tarehe 14 mwezi wa 7 1833 hadi tarehe 14 mwezi wa 7 1933. Kisha Newman, baada ya kuanzisha harakati hii kubwa ya uamsho wa Katoliki, aliondoka kutoka kanisa la Anglican na kujiunga na kanisa Katoliki. Kengele iligongwa na Papa alifurahia na mziki ukasikika huko Vatikani, na Papa aliwakaribisha katika mikono ya kanisa Katoliki na kumfanya kuwa kardinali. Kwa hiyo akawa Kardinali Newman. Na wakati wa kifo chake, hata hivyo, kweli alipakwa marashi haraka? Hapana, hakupakwa. Lakini sasa wanafanya hivyo. Ndiyo, wanasherehekea ushindi wa Protestanti, na Kardinali Newman atakuwa mtakatifu, na unaweza kuomba kwake Na kupata msamaha wa dhambi kutokana na heshima yake kubwa aliyoipata. Watu hawa wataenda umbali kiasi gani? Hebu tuone. CNA, wakala wa habari za Katoliki. Kardinali Newman kufanywa mtakatifu mwaka huu kulingana na mwongozo wa utakatifu. Mji wa Vatican, Januari 11 mwaka 2008, Kardinali John Henry Newman, kardinali maarufu wa karne ya 19 aliongoka na kuwa Mkatoliki, atafanywa mtakatifu mwaka huu kulingana na maelezo ya jinsi ya kuwa mtakatifu yatakayotolewa na Papa Benedict. Gazeti la Daily Telegraph linaripoti. Siku ya Jumanne, CNA iliripoti kuwa Kardinali Jose Martin aliliambia gazeti la Vatican ya kuwa Kardinali Newman atafanywa mtakatifu upesi, na ametoa na muda mahususi akiliambia gazeti hilo ya kuwa alitarajia zoezi hilo lifanyike mwaka huu. Kardinali Newman, mchungaji mkongwe wa kanisa la Anglican, alisababisha mgogoro mkubwa sana alipohamia kanisa Katoliki mnamo mwaka 1845. Utetezi wa imani za Katoliki ulikuwa mkubwa na wa kukumbukwa kwa ushindi wa Uingereza, na maelezo yake ya maendeleo ya mafundisho ya Kikristo yaliendelezwa na ushawishi mkubwa sana. Alifariki mnamo mwaka 1890. Na sasa wanachomfanyia huwezi kukiamini. Mtandao wa Katoliki, mifupa ya Kardinali Newman inapaswa kuondolewa kwa ajili ya heshima. Na hii ilikuwa lini? Ilikuwa tarehe 15 tu mwezi wa 8 mwaka 2008. Karibuni tu hapa. Katika tovuti ya Katoliki Herald, hii itakuwa mifupa ya kutoka mikononi mwake ambayo itashirikishwa miongoni mwa makanisa muhimu huko Uingereza. Hii inavutia. Vile vile na ile iliyopelekwa Vatican. London, mifupa inaondolewa kutoka katika mwili wa Kardinali John Henry Newman ili kwamba ipewe heshima kama mabaki ya mtakatifu. Serikali imetoa kibali cha kuruhusu watu hao wachimbe na kuchukua mwili wa Kardinali Newman zaidi ya karne moja tangu alipofariki. Roma inasherehekea nini kwa kufanya hivi sasa? Wanasherehekea uharibifu dhidi ya Uprotestanti. Na maombi yangu ni kuwa maombi ya hao watu walioifia imani yasije kusahaulika. Siku zile waliposimama ndani ya moto, kwamba maombi yale yatuongezee uthabiti mkubwa ambao dunia haijawahi kuona, na kwamba mnyama na joka lake Bwana washangazwe na kustaajabu ujasiri wetu. Viongozi kutoka Wizara ya Haki wametoa pia kibali kwa viongozi wa Katoliki kwamba wasafirishe mabaki hayo matakatifu mpaka Itali punde jeneza hilo litakapofunguliwa. Na wangetumia njia za mtandao huenda. Hebu fikiria kiasi cha gesi chafu ambacho wanaenda kukitoa kwa sababu tu ya kufuata vidole au chochote kutoka katika mikono ya kardinali huyu Newman. Je, huu sio ujinga? Hasa katika siku hizi na katika kizazi hiki. Hii ni kuficha ukatili uliotendwa dhidi ya Uprotestanti kwa kujifichia kwenye bwawa la uongo. Nataka kuwapeleka huko Smithfield. Hapa ndipo Malkia Mary alipofanikiwa kuwachoma moto zaidi ya wafia dini 300. Na ukienda huko Smithfield unaona kuna kituo kikubwa sana. Hawakuonesha chochote. Unapaswa kutembea katika jengo hili ndipo uone michoro kidogo sana. Michoro midogo sana. Hapa ni kituo cha Smithfield. Hapa ndipo ambapo kituo hiki kipo. Na unachokiona hapa hakuna kumbukumbu yoyote, hakuna kitu chochote. Ni michoro kidogo tu ukutani na huwezi hata kuisoma. Iko kwa mbali na hapa unaweza kuona, na kuna michoro tena midogo ambayo nilichukua picha tofauti na niliikuza kiasi kwamba hauhitaji miwani ili kuisoma. Nayo iliwekwa hapo mnamo mwaka 1870 na muungano wa Protestanti huko London. Kuna majina kadhaa hapo. Hapo ndani kuna majina kadhaa kama John Rogers, John Bradford, kuna majina mengine hapo na ndivyo ilivyo.
Hakuna hata anayejua kinachoendelea hapa. Kwa nini watu hawa wamesahaulika? Walifia hapa, lakini walichoma moto kwa sababu ya imani yao. Huyu John Rogers ni nani? Mmewahi kumsikia John Rogers? Nani amewahi kumsikia John Rogers? Hakuna. Vema, hebu niwaelezee John Rogers alikuwa nani. Hivyo tunaye Cranmer, tunaye Redma, tunaye Latimer. Sasa tumwangalie Rogers.
He had been an associate of
Alikuwa pamoja na Tyndale, kwa hiyo naye tunapaswa kumfahamu.
so we owe him a And Coverdale.
Na Coverdale katika tafsiri ya maandiko kwa Kiingereza, kama sio Rogers, Coverdale na Tyndale. Kumbuka Tyndale walimuua kabla hata hajamalizia kazi ya kuandika Biblia.
Thanks to these,
Asante kwa ajili ya watu hawa. Tunayo sasa Biblia iliyoandikwa kwa Kiingereza. Kosa lililompelekea yeye mpaka kuwekwa mtini na kufa mwaka 1555 tarehe 14 mwezi wa pili lilikuwa ni kosa la kukana kuwa wakati wa Ekaristi Kristo anakuja katika mwili.
substantiation. He refused.
Fundisho la kuamini ya kwamba Kristo anakuja katika mwili alilikataa. Alikataa kukiri kuwa mkate ni kafara kamili na kuwa ni mwili wa Kristo halisi katika mwili. Kristo alitolewa kafara mara moja tu, hivyo hakuikubali imani hiyo. Queen Mary akatangaza adhabu ya kifo na akatoa msamaha kama ataikata imani yake. Hicho ndicho pekee angeweza kufanya. Sema kwamba kipande hiki cha mkate ni mwili halisi wa Kristo na utasalimika katika moto.
And you can walk out of the flame.
Hebu tuone mtu huyu alichosema. Msamaha ulitolewa kwake kama angekubali kuikana imani yake ya siku zote. Jibu lake, haya ambayo nimeyahubiri, asema Rogers, nitayatia muhuri wa damu yangu. Wewe ni mzushi, alisema sherifu. Hilo litajulikana siku ya mwisho, asema Rogers.
Was the undaunted
Lilikuwa jibu imara la mfia imani huyu, na msamaha ulibadilishwa kwa moto. Mikono yake ilikuwa imeinuliwa kuelekea mbinguni mpaka ilipoangukia motoni. Kipindi cha kuhuzunisha cha wafia dini wa Uingereza kilipitia katika moto wa mateso. Hatuna wazo tena juu ya gharama ambayo wafia imani hawa walilipia.
walking around Smithfield,
Nilipokuwa natembea kuzunguka Smithfield, nilikuwa natazama kama kuna kitu chochote ninachoweza kupata. Na kisha nikaona kanisa dogo karibu katika kanisa la Mtakatifu Bartolomayo, na nilitaka kujua.
founded in
Lilianzishwa mwaka 1123, hicho ni kipindi cha Ukatoliki, na limeendelea na hivyo likawa la Kiprotestanti.
I went inside.
Niliingia humo ndani
Found the rector's
nikakuta kitabu kikubwa cha Batman kikiwa na maelezo yote kuhusu kile kilichotokea ndani ya kanisa hili, na sikuruhusiwa kukichukua kwa sababu jamaa alikuwa mkali. Hivyo nilipindua kurasa kwa kurasa hapo hapo, ndipo macho yangu yakaangukia katika ukurasa wa kuvutia, na inasema kuwa Wesley alirudi London na Wesley aliwahi kuhubiri hapo. Kulingana na gazeti la Jumapili asubuhi ya tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 1738. Kwa hiyo Wesley, mmoja wa viongozi wakubwa sana wa Kiprotestanti, mwanzilishi wa kanisa la Methodist, alihubiri katika kanisa hili. Hubiri zuri sana la Kiprotestanti naweza kufikiria. Hivyo niliingia humo ndani. Hivyo ndivyo panavyoonekana, limepangiliwa vizuri sakafu. Ni jengo zuri sana. Kisha nilienda kwenye ubao wa matangazo na inasema siku ya watakatifu wote, Ekaristi Takatifu.
What did Rogers
Rogers alikufa kwa sababu gani?
For this very
Alikufa kwa sababu hii hasa, na hii ni kama kufunika kilichotokea. Ekaristi Takatifu. Inavutia sana. Mapokezi ya divai na picha ya Yesu iliyofichwa na madhabahu matakatifu, mishumaa kutoka pande zote za hii madhabahu.
a hideous the candle from you name it to you.
Tulisahau alama muhimu sana. Maria na mtoto wake na msalaba, kila kitu kimerudi pale pale. Hakuna chochote kinachofanana tena na Uprotestanti.
This writer says it is
Mwandishi huyo anasema kuwa sio kwamba hakuna sababu ya kwa nini wanadai kuwa Ukatoliki sasa unakaribia kufanana na Uprotestanti.
Kumekuwepo na badiliko, lakini badiliko hili liko ndani ya Uprotestanti, sio ndani ya Ukatoliki.
Catholicism indeed resembles,
Ukatoliki kwa kweli unafanana na Uprotestanti uliopo leo, lakini uko utofauti mkubwa sana na Uprotestanti wa zamani wa kina Cranmer, Ridley, Knox na wengineo.
but it is far As the Protestant
Makanisa ya Kiprotestanti yametafuta kupendwa na dunia na upendo bandia vimepofusha macho yao. Hawaoni chochote zaidi ya kuamini mazuri ya maovu yote, na matokeo yake yatakuwa kwao kuamini maovu ya mazuri yote.
instead of standing
Badala ya kusimama katika kuitetea imani iliyolindwa na watakatifu, leo wanaomba msamaha kwa Roma kwa kuto kumpenda hapo kabla, wakiomba msamaha kwa migomo ambayo walionyesha zamani.
if you cleanse the house
Ukisafisha nyumba,
and you accept,
ukakubaliana na ujumbe mzuri wa wokovu katika Kristo, kisha ukarudi tena katika ibada hii ya sanamu, unakuwa mbaya mara saba zaidi ya awali.
you return, you are 7 times Protestantism
Uprotestanti leo umekwisha.
finished. Times on
Gazeti la Nyakati 2007.
Pope to discuss.
Papa akijadili kuhusu ujio wa Waanglikana.
The Pope will discuss
Papa atazungumzia kuhusu ongezeko la idadi ya maombi ya Waanglikana wanaotaka kujiunga na kanisa Katoliki katika mkutano na makardinali kutoka dunia nzima hapo kesho.
the Roman Catholic Pope Benedict
Papa Benedict anayewaunganisha tena Wakristo kama moja ya lengo lake kubwa, anafanya mazungumzo na maaskofu watatu wa Marekani kuhusu mapokezi yao ndani ya kanisa Katoliki.
He has also
Amefikiwa pia na kundi zima la Waanglikani wa kiutamaduni ili awakubali katika kanisa lake.
other
Makanisa mengine sio mabinti zetu, Vatikani ilisisitiza.
We are the mother
Sisi ni mama wa makanisa yote, na sitawapoteza watoto wangu, maana watoto wangu watarudi.
and I will
Hapa wanarudi wenyewe kwa mama yao,
forgetting
wakisahau yote ambayo walipaswa kuyasimamia hata kufa.
Pope
Madai ya ukuu wa Papa, tatizo la Waprotestanti.
an appeal
Wito wa Papa Benedict wa 16 kwa Wakristo wasio wa Katoliki ni kuutambua ukuu wa Papa na kulazimisha mgawanyo baina ya makanisa. Wanajua walipo. Hii ndiyo sababu ni wakali sana, hawajali chochote. Papa anasema majukumu ya Petro yanajumuisha kuhakikisha ushirika na Kristo. Alisema Papa Benedict, hebu tuombe ili kusudi mamlaka ya Petro yaliyowekwa kwa viumbe maskini yaendelee kufanyiwa kazi siku zote katika mtazamo huu unaopendwa na Bwana, ili kwamba iongezeke na kuzidi kutambuliwa katika maana yake halisi na ndugu ambao bado hawako katika ushirika nasi.
not in communion with us. The world
Dunia inavyotazamwa kutoka Roma. Benedict wa 16 akitoa muhtasari wa karne ya kwanza juu ya mamlaka ya upapa, akianza mfululizo wake mbele ya mapadri wa kitume. Kanisa liko juu ya karama zote za Mungu na sio viumbe vyake tu, Papa alisisitiza. Na kwa hiyo muundo huu wa sakramenti sio tu kuwa una uhakikisho juu ya maagizo yaliyo sawa, bali pia huweka umuhimu wa karama ya Mungu ambayo wote tunahitaji. Ujeuri mkubwa kiasi gani! Mamlaka yake ni sakramenti. Sakramenti ni nini? Sakramenti kulingana na mafundisho ya Kanisa Katoliki ni kitu ambacho huingiza faida ya kiroho kwa mtu. Kwa hiyo ukimkubali Papa, unapata kibali cha kukuruhusu kwenda mbinguni.
it is a gift.
Ni zawadi ya Mungu kwamba amekubaliwa kuwa kichwa cha makanisa yote. Hii ni kufuru zaidi ya makufuru mengine yote. Na anataka niwapeleke katika pande hizi za Uingereza. Hapa ni Uscottish, na anataka niwaeleze kwa nini ni makufuru. Hapa ni Edinburgh, hapo nyuma kwa mbali mnaona. Sasa twende. Hii ni Edinburgh, moja ya mji wa wana matengenezo wakubwa wakati huo. Hapa kuna kisa cha kuvutia sana. Vitu tunavyoona hapa vinapendeza. Hapo kuna sanamu ya mbwa maarufu sana, sanamu ya ukumbusho wa mbwa aliyependa sana.
In 18
Mnamo mwaka 1858 mbwa huyu mwaminifu aliyafuata mabaki ya bwana wake kwenye eneo la kanisa la Greyfriars na kubaki katika eneo hilo mpaka alipokufa mnamo mwaka 1872. Unaweza kufikiria miaka yote hii kuanzia 58 mpaka 72, mbwa huyu alilala siku zote kwenye kaburi la bwana wake. Uaminifu mkubwa sana huu.
This is the graveside
Huu ni upande wa kaburi hili, kaburi la mbwa huyu, na inasema kuwa alikufa tarehe 14 mwezi wa kwanza 1972 akiwa na miaka 16.
And it says here,
Hebu huu uaminifu na kujitoa kwake viwe funzo kwetu sote. Mbwa anaweza kuwa mwaminifu, lakini sisi tunashindwa, hatuwezi. Hili ni kanisa la Scotland linalojulikana kama kanisa la Highland, ni kanisa la Uskotishi huko, na hili ni eneo la Greyfriars ambapo mbwa huyu alilala siku zote. Lakini kuna zaidi hapo kuliko mbwa huyu tu. Na unapotembea kupitia maeneo ya kanisa hili na unapita karibu na nguzo hizi za ukumbusho,
beacons.
unapojaribu kusoma kuona inavyosema hapo, na hicho ndicho unachoona, ni vigumu kuyasoma.
It talks here about the book of
Inasema kuhusu kitabu cha Ufunuo, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu, wakalia kwa sauti kuu akisema, Ee Mola mtakatifu, hata lini kutolipiza kisasi kwa damu ya walioifia imani?
the martyrs under the
Na hapa kuna huu mchoro ambao nao sio rahisi kuusoma, kwa hiyo niliandika kwa ajili yenu. Na hivi ndivyo ilivyosema: Simama ewe msafiri, jihadhari na unachoona. Kaburi hili huonesha ambacho watu walifia.
Here lies in
Hapa kuna udongo wa hao waliosimama dhidi ya uongo, wakapinga mpaka kwa damu yao, wakazingatia maagano na sheria zilizokuwepo, ambazo ndizo sababu maisha yao yalitolewa kafara kwa kuukataa udhalimu.
all these priests. So here
Japokuwa hapa udongo wao umechanganywa na wauaji na watu wengine ambao haki iliwapelekea kufa, lakini kwao hakuna sababu iliyowapasa kufa, bali walikutwa imara na msimamo thabiti, wakimshuhudia Kristo anayesamehe na aliye mfalme wao. Ni ukweli ambao watu hawa waliutia muhuri wa vichwa vyao. Pamoja na damu ya Bwana Renwick walivumilia ghadhabu ya maadui zao, aibu, mateso, vifo na majeraha. Lakini hawa ndio kutoka katika taabu hii walitoka wakiwa washindi katika utukufu wa Mwana Kondoo. Kuanzia tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 1661 ambapo Marcus, mtu mwenye cheo, alinyongwa mpaka mnamo tarehe 17 mwezi wa pili 1688. Hapa tunaongelea kipindi kifupi sana cha wakati, karibu miaka 27 tu, ambapo Bwana James Renwick aliteswa kwa njia moja au nyingine. Wengine waliuawa na kuharibiwa kwa sababu hiyo hiyo, karibia watu 18,000. Idadi kubwa hii ambayo watu hawa waliteswa na kufa huko Edinburgh, miongoni mwao wakiwemo viongozi wakubwa wa 100, watu wakuu, wahudumu wa makanisa na wengineo, wafia imani kwa ajili ya Kristo. Wengi wao wamelala hapa. Watu 18,000 walichinjwa mpaka kufa kwa sababu ya kile walichokiamini. Wao, hii ni ya pekee sana. Walisimamia nini? Kwa nini watu wote hawa 18,000 walipaswa kufa? Kwa sababu hapa kulikuwa na vita ya kurejesha mamlaka ya kisiasa na wafalme waliotawala kipindi hiki Uingereza na huko Uscottish walikuwa Wakatoliki walioongoka katika dakika zao za mwisho, na wakajaribu sana kuuharibu Uprotestanti huko Uscottish. Kulikuwa na vita kati ya Uingereza na Uscottish kuhusu swala hili. Ndani ya kanisa hili agano lilisainiwa.
Here was signed the
Hapa lilisainiwa agano la kitaifa mnamo mwaka 1638. Na wafalme hawa kutoka Uingereza walisema, utanitambua mimi mfalme wa Uingereza kama kichwa cha kanisa.
clandestine
Lakini akiwa amejificha ndani kama kibaraka wa Katoliki.
Na Waskotishi walisema nini? Kamwe. Tunaye mfalme mmoja tu, Yesu Kristo. Hautakuwa kichwa cha kanisa, hatutambadilisha papa kwa ufalme. Tunaye mfalme, jina lake ni Yesu Kristo. Watu 18,000, vita baada ya vita. Vita baina ya Uingereza na Uskotishi vilikuwa vya kidini juu ya mamlaka ya Kristo, na Waskotishi waliteketezwa, iliharibiwa yote. Hapa kuna saini ya mkataba katika kanisa hili la Greyfriars. Watu wengine wakasema tunaye mfalme mmoja pekee, naye ni Yesu Kristo, na hatutakubali Ukatoliki hata kama mfalme huyu anayedhaniwa atachukua nafasi ya upapa. Na mkataba ukatiwa saini. Na hapa ndipo wengi walipofia. Waliwaleta mpaka hapa nyuma ya lango hili, na hapa katika viunga hivi vya Greyfriars agano la vifungo linaweza kupatikana. Kisha wakawachukua mmoja baada ya mwingine na kuwachoma kwenye mti huko Edinburgh. Lakini kilikuwa kipindi cha baridi sana katikati ya masika, na hawakuwa na chakula, hawakuwa na mavazi ya kuwatia joto. Walikuwa maelfu walioletwa katika eneo hili, na wengi wao waliganda mpaka kufa. Watoto wadogo ndio waliokuwa wa kwanza kufa, na kukuwa na utofauti kati ya watoto na wanawake. Na hivi ndivyo jeshi lilivyokuwa likiimba lilipokuwa linaikabili Uingereza. Na hivi ndivyo waliimba: wakati tunaenda kanisani, tutayaondoa katika kila chumba mabaki yote ya upapa na mavumbuzi yake yote. Haya ndiyo dunia inaweza kuona. Hakuna kilicho sahihi zaidi ya taifa la zamani la Uskotishi.
Of the old Scottish.
Hivi ndivyo walivyoikabili Uingereza. Walitembea wakiimba wimbo huu: tutayaondoa yote ya Ukatoliki na nembo zake zote na vitu vyake vyote. Tunasimamia hili na hatutashindwa. Uliimbwa na jeshi hilo la Uskotishi liliposonga kuikabili Uingereza likiwa chini ya Alexander Leslie mnamo mwaka 1640, kikosi cha wanajeshi 26,000. Hii ni vita ya kipekee. Hatuoni habari hizi katika filamu wanazotengeneza leo kukumbushia watu hawa maarufu wanaporekodi filamu zao hizi huko wanapofanya mambo yao. Hili ni eneo ambalo waliwachoma. Ni eneo la ukumbusho, na nilienda hapo na nilichukua eneo hili picha na kusema wow, inavutia sana. Na bado inasimama pale pale kwa hao waliochoma moto mpaka kufa kwa ajili ya imani yao katika eneo hili. Na wakati tukichukua picha eneo hili, kizazi cha kisasa, kumbuka kizazi gani hiki ambacho naongelea? Hiki ni kizazi cha urithi wa Waprotestanti, na walikuja kuelekea tulipo sisi, na walipotuona wakaanza kutudhihaki.
Oh, but I'm not.
Lakini mimi si rahisi sana kudhihakiwa. Kwa hiyo nilikuwa na mazungumzo nao mazuri tu. Nilianza kuongea nao. Vema, walionyesha ishara ya dharau pia. Nilichukua picha zao, lakini sitawaonesha ninyi hapa. Na hapa kuna mchoro mdogo unaosema kuwa hapa kuna agano na watu baadhi waliuawa, na hiki ni kizazi kipya cha Uskotish. Na nilifikiri mwenyewe, hiki ni nini? Na nikasema, mtajali kama nikipiga picha na ninyi? Na picha ya kwanza niliyochukua haikuonekana vizuri, kwa hiyo sikuwaonesha, lakini nilifanikiwa kuchukua hii nyingine ambayo walikuwa wanaonekana kutulia. Watu hawa wako juu lakini hawajui bado. Na niliwatazama na mawazo yalianza kupita akilini mwangu kwa ajili yao. Ni kilio kiasi gani kwa ajili ya msaada? Je, hiki sio kilio kwa ajili ya msaada? Hiki ni kilio kwa ajili ya msaada. Huu ni ulimwengu uliomkiwa, ulioporwa maana yake. Na hiki ni kizazi cha Waprotestanti. Baba zao na babu zao na babu wa babu zao walikufa maelfu kwa maelfu kwa sababu ya kitu fulani katika imani yao. Na sasa wameporwa, Na hawajapata chochote.
What they look like.
Na hivi ndivyo wanavyoonekana.
And my heart went out to them.
Na moyo wangu uliwahuzunikia sana.
And I said, oh God,
Nikasema, Mungu wangu, naomba ujumbe huu waamshe ili kwamba roho ya uhai irejeshwe ndani yao.
message revive all of man. Walk round this place. What do you see?
Unapotembea maeneo haya unaona nini?
This is the exact street.
Michoro tu. Hili ni eneo halisi, ni mtaa husika. Nilitembea katika eneo hili na ukubwa wa shimo hili ndilo unaloona kama mchoro tu.
Dead end
Michoro ya chare, michoro ya mimea,
fly trap.
mmoja baada ya mwingine, picha zinazowakilisha mashetani na duka la uchawi.
Demonology, craft. All in an area around
Vyote hivi vipo katika eneo hili, vinazunguka makumbusho haya. Shetani anajiingiza ndani na anaamini kuwa ameyaharibu kabisa matengenezo.
1 Samuel
Samueli wa kwanza 15 aya ya 23, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa hiyo hapa tulipo katika dunia yetu leo, tupo katika dunia ambayo damu yote iliyomwagika ilienda bure. Hapa kuna hili kanisa kubwa ambalo mwana matengenezo mkubwa alihubiri akisema, Bwana nipatie hii Uskotishi ama nife. John Knox alihubiri hapa. Na nataka niwaambie kisa hiki cha kuvutia. Binti huyu hapa aliyechorwa akitupa kiti chake mwaka 1637, tukio la Jeni katika kanisa la Mtakatifu Giles lilipelekea katika uundwaji wa agano la taifa.
This lady
Sawa, nini kilichotokea sasa?
comes to the church.
Binti huyu anakuja kanisani.
It's just an open pews in those
Kanisa ni eneo la wazi, hakukuwa na viti siku hizo.
little stools with them.
Na kwa hiyo walikuja na viti vyao, wanakaa na kisha wanasikiliza mahubiri.
They listen to the What did they
Na mnamo mwaka 1637 walijaribu nini huko Scottish?
Well, this
Vema, huyu mfalme wa Kikatoliki aliyekuwa akijifanya ya kuwa ni Mprotestanti alitaka kubadilisha mpangilio wa mambo huko Scottish. Kwa hiyo anahitaji kuwa na liturujia nyingi za Katoliki.
And so they start
Hivyo wanakuja na kuanza kusema ya kuwa tunahitaji kufanya mambo kitofauti.
his
Na akaweka baadhi ya michoro ya Kikatoliki na akataka kuanzisha misa huko Skotishi.
mass. Not with Jane Geddes there.
Lakini Jeni akakataa, akasema hapana, hiyo haiwezekani.
No. She says, what do you think you're doing in my church?
Akasema, unataka kufanya nini katika kanisa hili?
And she takes the chair and she chucks it at.
Akachukua kiti na kumrushia, na kanisa zima likanyenyua viti vyao, na watu wote hao wakatoka kanisani ndani ya muda mfupi.
The whole church grabs their chairs of time. So here is the image as it is depicted.
Kwa hiyo hapa kuna tukio kama hili lilivyochorwa hapo, na watu hawa wanakimbia kuokoa maisha yao.
Their lives up. Don't mess with Jane Geddes.
Usicheze na Jane Geddes unapoleta huo ujinga katika kanisa.
Nonsense. Here you have the statue of John Knox in there.
Hapa kuna sanamu ya John Knox, na hivyo ndivyo linavyoonekana ndani.
This is what it looks like. Here lies actually,
Na hapa amelala Askofu Mkuu Kempo, na alikuwa kiongozi mkuu wa watia agano.
he was the head of the covenant.
Hapo ndipo alifia.
Through the streets of Edinburgh, you find the John Knox
Unatembea kupitia mitaa ya Edinburgh, unakutana na makumbusho ya John Knox.
In it, they conversation between John
Na humo ndani wamechora picha za mgogoro mzito baina ya John Knox na Mary Malkia wa Scottish, sio yule Mary wa damu, huyu ni Mary mwingine.
as another. She was for high treason.
Baadaye aliuawa na Elizabeth wa kwanza.
Interesting history.
Historia ya kuvutia sana. Historia inavutia sana. Na unajua, unapoiweka katika muktadha wa wema na uovu inavutia sana. Naye alisema, John Knox, hautaweza kuhubiri mahubiri yako ya Kiprotestanti katika nchi yangu.
And John Knox goes,
Naye John Knox akaendelea kusema, hebu tutazame mazungumzo haya.
let's look at this, what Mary says.
Mary anasema, wewe sio Mkatoliki, nami nitalinawirisha kanisa la Roma kwa sababu nafikiri ni kanisa la Mungu la kweli.
You are not the church that and Knox
Naye John Knox akamtazama, na nikafikiri kuwa unajua, anamtazama hivyo malkia anayeweza kumhukumu kifo, lakini hakuregea. Akasema, Malkia, kama upendavyo, hakuna sababu wala fikra zako haziwezi kumfanya Roma kahaba kuwa bikira safi wa Yesu Kristo.
He didn't mince his
Hakukwepesha maneno yake. Watu hao walikuwa imara sana, walikuwa wamesimamia kitu fulani.
for something.
Na leo wanafananaje sasa? Watu wa leo hawajui chochote.
Vain.
Wamerevywa na madawa, hawajui hata wanakoenda na hawajui hata wanakotoka.
And when it came
Na lilipokuja suala la kusimamia kile kilichokuwa cha kweli, nao watu wakasema, unajua John, Biblia inasema kuwa uziheshimu mamlaka zilizopo. Ndiyo, lakini linapokuja suala la uchaguzi kati ya kuheshimu serikali yako na kuheshimu amri za Mungu, basi hapo tunakuja katika mgogoro.
he says, true it is.
Alisema ni kweli kuwa Mungu ametuagiza kuwaheshimu wafalme, lakini pia ukweli ni kuwa kwa yale mambo ambayo wanavunja utukufu wa Mungu au bila sababu njema wanawatesa ndugu zetu katika mwili wa Kristo, hajatuagiza kuwatii, bali ameahidi kutoa zawadi kwa wale watakaopinga matendo hayo na kupinga maagizo yao.
He has commanded no These people weren't.
Watu hawa walijielewa sana, walisimamia kile walichokiamini.
They stood for what they like. John Knox.
Na katika mchoro huu kuna maneno yanasema, John Knox alikuwa mmoja wa wanasiasa wenye akili sana miongoni mwa wanamatengenezo wa Ulaya katika kuhalalisha mapinduzi dhidi ya kiongozi asiyemcha Mungu. Knox alikuwa anatikisa msingi wa mamlaka ya Ulaya. Huo ni mchoro tu, hakuwa hivyo kabisa. Haya ni maneno yake ya mwisho.
Troubled and sorrow,
Naweka masumbufu yangu yote na roho yangu yenye huzuni mikononi mwa Mungu wangu wa milele.
good pleasure.
Kwa dhati natumaini katika raha yake atakaponiweka huru kutoka katika maisha haya ya shida na kupumzika pamoja na Yesu Kristo, tumaini langu pekee na uzima. Ombi la John Knox. Watu hawa walihubiri Injili.
Museum of John.
Vema, kadri unavyotembea kupitia katika makumbusho haya John Knox, unaingia sehemu nyingine na kila kitu kinabadilika.
Everything changed.
Hapa kuna Mfalme Arthur, na kuna kisa hapa kuhusu Mfalme Arthur na mambo mengine hapo, na Mtakatifu Kolamba na Mtakatifu Magnus, na jinsi walivyokuja na kurejesha tena Ukatoliki na jinsi Wakatoliki walivyopigana vita na mambo mengine haya.
Year of King Arthur. Saint Magnus.
Zaidi sana Uprotestanti usio na thamani kama ambavyo umekwisha kuwa sasa, kwa sababu ya hawa ambao wamejiunga katika nafasi zake, na kwa kweli uko mbali sana kutoka kwenye ule Ukristo halisi wa zamani.
Those who joined risen out of the growth
Umeinuka kutoka kwenye ujinga na ushirikina wa Roma ya zama za kati, umejitenga na ibada ya sanamu kwa pamoja. Je, umefanya hivyo? Hapana, bali imerudisha vyote pamoja tena.
it all back again. Churches are now preaching
Makanisa ya Kiprotestanti sasa yanafundisha umuhimu wa sanamu, jinsi tunavyoweza kuhusiana na mambo ya vinyago. Kila kitu kimerudi tena. Tumekuwa Roman Katoliki tena. Ibada ya Bikira Maria, ibada ya watakatifu, heshima kwa mapadri yaliandaa njia kwa miungu yao tena. Kila kitu kimerudi. Hata Wamethodisti wameomba kuwa na ushirika pamoja na Wakatoliki.
Reminds me of
Hii inanikumbusha kuhusu siku zangu wakati nilipoongoka na nilisimama katika kanisa hilo la Katoliki, na nilikuwa na hali ngumu sana katika maisha yangu ya kiroho, na niliongea na mwombezi wangu. Nilikuwa Mkatoliki na nuru nyekundu ilikuwa inawaka, na nilijua kuwa mwombezi wangu alikuwa pale. Kisha nikaongea na kuongea na kuongea naye mtu huyo, na niligundua kuwa kumbe amekufa, ni mufu, hawezi kuongea na mimi. Naongea na Mungu aliyekufa. Na nilitembea kuelekea nje ya kanisa. Ndipo nikagundua kuwa tunamtumikia Mungu aliye hai, sio aliyekufa.
it has
Imerejesha imani safi na ibada ya kweli iliyolindwa na kanisa kama kipindi cha haki na uhuru, na zaidi sana imesambaza maandiko. Kwa hiyo tusiseme kwamba wana matengenezo hawa hawakufanikisha chochote. Wamesambaza maandiko katika lugha nyingi kwenye mataifa ya Kikristo.
Bible and no
Nao wameichukulia Biblia pekee kama kipimo chao na sio kitu kingine. Watu wasingekuwa na Biblia leo kwa sababu hawaiamini Biblia, lakini kamwe haijatakaswa kikamilifu kutoka katika mafundisho ya Kiroma na mapokeo yake.
It has never
Bado haijarudisha ukamilifu wa hali yake ya kujitegemea yenyewe, haijapata bado muunganiko wa wazi na ulimwengu. Waskotishi walifia vitani wakipigana vita hizi. Limekataa madai ya kanisa kuongoza nchi. Halijakataa wazi kuhusu nchi kuliongoza kanisa.
state to rule the church. It has
Limehangaika katika matamanio ya dunia, ukuhani na hujuma kwa kanisa na dhihaka zingine kwa kanisa.
comes from Simon
Mnajua maana ya hujuma kwa kanisa inatokana na jina Simon, ambaye alijaribu kununua karama ya Mungu. Hivi ndivyo tunavyofanya siku hizi, tunajaribu kuinunua karama ya Mungu. Limehangaishwa katika matamanio ya dunia, ukuhani na hujuma kwa kanisa na dhihaka za kila namna, na limepelekea kuwepo kwa tabia kubwa mbili.
To the Romish
Moja, kurudi katika uasi wa Roma, nyingine ni katika uaminifu na mantiki. Mtu huyu anaandika miaka 120 iliyopita. Kanisa la kweli la kiroho la Kristo bado lipo katika nchi za Kiprotestanti, lakini sehemu ndogo za kanisa. Nataka mliweke akilini mwenu hili kutoka mwanzoni kabisa ya kwamba la kwanza, katika kipindi cha muda huu Protestanti ni vuguvugu la kisasa, na la pili ni kuwa kwa maana ya ukubwa liko sehemu ndogo tu, na la tatu ni kuwa kwa maana ya tabia sio kamilifu kabisa. Katika Ukristo wa zamani tunapaswa kurekebisha jambo hilo. Hebu turudi kwenye Ukristo wa zamani. Kama hatuna imani ya Cranmer na Latimer na Ridley na Rogers na Knox, hatutaweza kusimama mwishoni.
We need
Tunaihitaji imani hiyo na tunaihitaji sasa.
all who in
Wote ambao katika siku hizo za uovu watamtumikia Mungu bila kuogopa kulingana na maongozi ya dhamira, watahitaji ujasiri, uimara na kumjua Mungu na neno lake.
For those who are
Wote ambao ni waaminifu kwa Mungu watateswa, na nia zao zitahukumiwa, na juhudi zao zitatafasiriwa vibaya, na majina yao yataitwa uovu.
their motives will
Je, uko tayari kwa hilo?
Are you ready to pay
Je, uko tayari kulipia gharama?
Satan will work.
Shetani atafanya kazi kwa uwezo wake wote wa udanganyifu kushawishi moyo na kupofusha ufahamu. Umeshaona hilo? Umewahi kupita katika mitaa ya Edinburgh, mahali ambapo watu waaminifu walijiandaa kwa ajili ya kufa? Hakuna kitu zaidi ya ubinadamu uliovunjika vipande vipande ili kufanya uovu uonekane ni wema na wema uonekane ni uovu. Imani thabiti na safi ya watu wa Mungu na uimara wa njozi zao katika kumtii Mungu, kadri shetani atakavyoongeza chuki kuwashambulia na kuwapiga watu wa Mungu kwa kuwatumia hao wanaodai kuwa wenye haki wakiponda sheria za Mungu, itatakiwa ushujaa na imani thabiti kustahimili na kuishikilia hiyo imani mpaka ukombozi wa watakatifu utakapofika. Nakubaliana na mwandishi huyu. Katika vizazi vyote ambavyo vimepita tangu siku za mitume, ujenzi wa hekalu la Mungu haujasimama. Tunaweza kutazama nyuma katika karne nyingi na kuona mawe yaliyo hai ambayo yamekuwa na miale ya nuru katika giza la makosa na ushirikina. Ni akina nani hawa ambao ni nyota zinazowaka? Hawa ni mitume. Ni mitume wangapi waliokufa kifo cha kawaida? Ni mmoja tu, naye alitupwa katika pipa linalochemka mafuta, lakini akahifadhiwa kimiujiza hata alipokufa kifo cha kawaida. Wengine wote waliuawa. Paulo alikatwa kichwa. Peter alisulubishwa kichwa chini miguu juu. Barabara hii ya damu kuanzia wakati wa Yesu mpaka wakati wetu leo kamwe haitaeleweka mpaka tutakapofika mbinguni siku moja. Na kama unafikiri kuwa mambo ya kutisha yaliyotokea chini ya utawala wa kikomunisti na kwamba falme zote hizi za duniani hazikuhamasishwa na mamlaka hizi hizi, basi nitakushauri ukasome tena historia.
Throughout eternity,
Milele zote vito hivi vya thamani vitaangaza na kuzidisha mwangaza, vikishuhudia nguvu ya ukweli wa Mungu. Nuru ya mawe haya hufunua utofauti mkubwa baina ya nuru na giza, baina ya Mungu wa ukweli na Mungu wa uongo. Paulo na mitume wengine na wenye haki wote waliowahi kuishi wamefanya sehemu yao katika ujenzi wa hekalu, lakini jengo bado halijakamilika.
You want to be part of the stone?
Kama unataka kuwa sehemu ya mawe haya, lazima uwe tayari kulipa gharama. Tunaishi katika kizazi hiki ambacho ukweli umepuuzwa, na hivyo tunapaswa kuleta vifaa vya msingi ambavyo vitasimama jaribu la moto, dhahabu, fedha na mawe ya thamani yaliyonakishiwa kwa kupamba hekalu. Zaburi 144 aya 12.
Work abide.
Kwa hao wanaojenga kwa Mungu, Paulo anaongea maneno ya kutia faraja: kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu.
Leading men and women into
Mkristo ambaye kwa uaminifu kabisa anawasilisha neno la Mungu, akiwaongoza wanaume na wanawake katika njia ya utakatifu na amani, analeta vifaa vya msingi vitakavyovumilia, na katika ufalme wa Mungu wataheshimiwa kama wajenzi wenye hekima. Natoa wito kwenu kwenye mwisho wa masomo haya ili tufanye uamsho mpya, uamsho wenye nguvu sana, kurejea katika utauwa ambao dunia haijawahi kushuhudia tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa sababu kwa nini neno limalizike kwa udhihirisho mdogo wa utukufu wa Mungu kuliko lilivyoanza? Je, tunaenda kuregea na kuikana imani au tunaenda kusimama kama Cranmer? Mungu anatamani watu wake kujiandaa kwa ujio wa taabu kubwa, ujio ambao wao wamejiandaa au hawajajiandaa lazima waukabili. Ni wale tu waliounganisha maisha yao kwa Kristo katika viwango vya kimbingu ndio watakaoweza kusimama. Iko mbele yetu, inakuja. Wakati viongozi wa serikali watakapoungana na viongozi wa dini kuongoza dhamira, na tutayaona zaidi na zaidi mambo haya, ndipo itakapoonekana kuwa ni nani wanaomtumikia Mungu na kumcha. Kama ningewaambia yale yanayotokea nyuma ya pazia, hata katika maisha yangu mwenyewe, nywele zenu zingesimama. Hivi mnadhani ya kwamba inaruhusiwa kwa watawala kuhubiri ujumbe mkubwa namna hii? Lakini kuona kwamba bado naendelea kuhubiri ni miujiza. Wakati giza linapozidi, nuru ya utauwa inaangaza zaidi. Wakati wengine wanapoanguka, ndipo watakapoonekana wale waliomtumaini Yehova. Na wakati maadui wa ukweli wakiwa kila upande wakiwatazama watumishi wa Bwana kwa uovu, Mungu atawatazama kwa uzuri. Hauna haja ya kuogopa, atakuwa kwao kama mwamba mkuu katika nchi kame. Tumepoteza dira ya imani yetu. Tunakimbia katika njia isiyo sahihi kuelekea kwenye maporomoko makubwa. Luka 18 aya 8, nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona haki duniani? Naomba ya kwamba ikute. Naomba kwamba kila mmoja wenu ashuhudie haya bila kujalisha kuwekwa kwenye kuni au vyovyote. Bwana alinena na kanisa lililo Smyrna, Ufunuo 2 aya 10, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Ukristo sio mteremko.
1 Peter 1.
Petro wa kwanza 1 aya 7, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Nanyi mwampenda ijapokuwa hamkumwona. Anasema nini hapa? Ambaye hamjamuona lakini mnampenda. Haonekani katika mazingaombwe ya maombi yaitwayo tafakari na kugusa ama kunusa au kusikiliza. Ambaye hamjawahi kumwona kwa imani mnamwamini, ambaye ijapokuwa hamuoni mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Kwa hiyo vifungeni viuno vyenu na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo.
As obedient,
Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Tunahitaji toba ya kweli. Tunahitaji matengenezo. Na kama tusipofanya urejeshwaji na matengenezo na badiliko la kweli la moyo, tutafagiliwa nje. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Waebrania 10 aya 38. Nilianza na aya hii na maliza nayo pia. Mwenye haki ataishi kwa imani, sio kwa maigizo. Na aya ya kisita, roho yangu haina furaha naye. Mungu wa neema atutunze. Sijui kama nitawaona tena, lakini natumaini kuwaona mbinguni kwenye bahari ya kioo. Basi tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, nyakati Ambazo unabii uliziongelea ndizo hizi sasa.
Walls are closing.
Vita ya mwisho inakaribia.
Opportunities.
Nafasi zetu zinazidi kupungua.
We will have to do
Tutapaswa kufanya mambo katika wakati wa taabu yale ambayo hatukuyafanya wakati wa amani.
what we failed. But I pray
Lakini naomba kwamba uimarishe magoti yaliyolegea ili kwamba uyanyenyue tena.
raise us up like the Cranmer,
Tusimame kama Cranmer na Ridley na Latimer, hata kama itatulazimu kifo.
need be, But you have promised, Lord,
Lakini Bwana umetuahidi kwamba hautatuacha wala kutupungukia, kwamba hakuna hata unywele utakaopotea bila kuhesabiwa.
that not a hair You have put all
Umeyatia machozi yetu ndani ya chupa yako, kwamba yamo katika kitabu chako cha kumbukumbu.
and you As we
Tunapoondoka sasa kutoka katika mikutano hii, naomba kwa ajili ya kila mmoja anayesikiliza kusimama kwa ajili ya ukweli na haki yako katika dunia hii iliyopotoka, katika jina la Yesu Kristo, amina.
from this, I pray for to stand